Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba nipate nafasi ya kusoma neno, alafu nipate nafasi ya kuomba. Na wewe ambaye uko tayari kuomba maombi haya pamoja nami, nitasoma neno alafu nitakwenda kuomba yale ambayo Mungu amenisukuma niombe kwa ajili yako na kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya wote wanaotuzunguka. Kwa wewe ambaye Mungu amekupa neema kuomba maombi haya, basi tufuatane na mimi kusoma neno katika kitabu kile cha Mathayo, Injili ya Mathayo 11 mstari wa 28, 29 na 30. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno la Mungu linasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mistari hii mitatu ambayo Roho Mtakatifu ametupa kutoka katika kitabu hiki cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 28 mpaka wa 30. Nitarudia, anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Maneno haya Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi na mkutano, akitoa mwaliko wa kuwaita, wa kuwakaribisha kila mtu mwenye mzigo, kila mtu ambaye ana jambo limemshika. Yesu alitoa mwaliko, na Yesu alitoa mwaliko. Yawezekana pia na wewe ambaye upo saa hii unasikiliza maombi haya, ndani mwako kuna vitu ambavyo vimekushika, kuna mambo yamekushika. Ninakukumbusha kwamba Yesu ametoa mwaliko. Yesu ametoa mwaliko, na ametoa mwaliko kwa kila mtu ambaye yuko tayari kupeleka mizigo. Sasa anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anatuita kwanza, anakuita, ananiita kwamba hata kama mizigo ni mikubwa kiasi gani, hata kama mizigo ni mizito kiasi gani, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwaliko huu Yesu alipokuwa anaalika, alikuwa anajua mwanadamu anaweza akasema, mbona mimi nina mizigo mikubwa, nina mizigo mingi, nina mizigo mizito. Lakini Yesu aliita hivyo hivyo kwamba njoo na mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mstari wa 29 anasema, jitie nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwamba kwake tukienda tujifunge katika nira yake. Nira ni ile chombo kinachofungwa kwenye farasi ili kumuongoza farasi, kumuongoza farasi. Kwa hiyo Yesu anasema ukija, njoo ujitie nira, njoo ujifunge, ujifunge ili nikuongoze, ili nikuongoze. Lakini katikati ya kukuongoza anasema ujifunze kwangu. Anasema jitie nira yangu, jifunze kwangu, mjifunze kwangu. Anasema maana yake tufungwe na nira yake, tuongozwe na Yesu, lakini huku tukiongozwa na Yesu tujifunze kwake. Kwa nini? Kwa sababu anasema, kwa sababu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Maana yake ndani yake kuna hali ya kukusikiliza, ya kukungojea, ya kukuinua. Ukichoka, tukikata tamaa, anatushika. Kwani ni moyo wake bado unao upole, hasikii hasira upesi, hachoki Yesu, halali usingizi. Sisi tukilala yeye halali, sisi tukichoka yeye hachoki. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ni mpole. Kwa nini anasema yeye ni mpole? Lakini moyo wake umejaa unyenyekevu. Anasema kwa kuwa mimi ni mpole, maana yake hana hasira, hakati tamaa, hawezi kukasirika, hawezi kuona unamchosha. Yeye ni mpole. Anasema mimi ni mpole. Hawezi kuona tunamchosha, hawezi kuona kama tunamkatisha tamaa. Kwa nini? Ndani yake ni mpole, lakini moyo wake ni mnyenyekevu. Alafu anasema katikati ya vitu vyote hivyo, tukifungwa, tukiongozwa na yeye, tukafundishwa na yeye aliye mpole na mnyenyekevu, anasema tutakapoona jinsi anavyotuongoza, jinsi anavyotufundisha, afu anasema huko chini, anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa nini? Kwa sababu kupata raha kwetu sisi katika nafsi zetu kutategemea sisi tumekubali Yesu atuongoze, Yesu atufundishe. Ndivyo anavyosema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Maana yake kuna vitu ambavyo atatufundisha, kuna mambo ambayo anataka tujifunze. Tujifunze upole, tujifunze unyenyekevu, lakini tuwe tayari kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ndipo tutapata raha nafsini mwetu, ndipo utapata raha nafsini mwako. Lakini ukiendelea huko chini mstari wa 30 anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jinsi anavyotuongoza, hatatuongoza kwa kutukomandi, kwa kutulazimisha, hapana. Kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa ulaini. Akiachilia mzigo wake, sisi tunakuwa na furaha. Mzigo wake ni furaha, mzigo wake ni nguvu, mzigo wake ni amani, mzigo wake ni kutamani tu kumtafuta yeye. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nipate nafasi ya kuomba kwa ajili ya nafsi, ili lile neno ambalo amelisema kwamba nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mungu atupe raha, Mungu akupe raha, Mungu akupe raha, Mungu atupe raha. Lakini kabla sijaendelea kuomba, kabla sijaingia kwenye kuomba, kabla sijaingia kwenye kumwambia Mungu kwa ajili ya nafsi, ninatamani tuwe na maombi ya toba kwa ajili ya nafsi. Uombe toba, tuombe toba kwa ajili ya nafsi. Mungu atuvushe, atuchukue na kutupeleka hatua nyingine. Mungu atuongoze, Mungu akatuketishe, Mungu atusogeze mahali pengine. Tupate nafasi ya kuomba toba. Tuombe toba kwa ajili ya nafsi, kutubu kwa ajili ya nafsi. Ninajua umeokoka, ninajua yawezekana unasikiliza maombi haya au unasikiliza maombi haya haujaokoka, lakini wakati tunaomba toba kwa ajili ya nafsi, fuatana na mimi maombi ya toba. Kama hujaokoka, Mungu akufungulie mlango wa wokovu, kwa sababu njia nzuri, njia ya kuweza kukimbilia Yesu atuongoze, Yesu atufundishe, lazima tumkiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natamani napopata nafasi ya kuomba maombi haya, wewe ambaye unasikiliza maombi haya, kama hujaokoka, fuatana nami maombi haya. Lakini kama umeokoka, ninataka nikukumbushe maombi ya toba kazi yake kubwa ni kumruhusu Mungu kuingilia kati kwenye jambo ambalo sisi tumeshindwa. Mimi nimeshindwa, wewe umeshindwa. Kwa hiyo toba inatufanya kunamwambia Mungu, nimegeuka, nimegeuka sasa, ninakuhitaji wewe uniongoze, wewe unishindie, wewe unipe kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuombe maombi ya toba. Utafuatana nami maombi haya. Kwanza nataka kwa ajili ya wewe ambaye hujaokoka maombi haya, fuatana nami. Hata kama umeokoka, mimi huwa napenda kusema maombi haya ya wokovu, ya kumpokea Yesu, unajiupdate tena, unajiupdate tena. Kwa nini? Kwa sababu Hatujui tumepita wapi, tumekanyaga wapi, tulisema nini. Kwa hiyo ndani mwetu yawezekana wokovu umepimwa, wokovu wetu. Kwa hiyo unapata nafasi ya kusikia au kupata neema ya maombi ya kumpokea Yesu, maombi tena ya wokovu. Natamani ndani mwako hata kama umeokoka, na wewe omba ili kusudi kujiupdate, kuona mahali kama kuna kitu shetani anakuwa na uhalali nacho. Tunapoendelea kumkiri Yesu kama Bwana Mwokozi, Yesu anamwambia shetani, huyu mtu ameamua kuyatengeneza maisha yake kuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuombe maombi haya. Fuatana na maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii, kwa kunipa nafasi na kunifungulia mlango wa maombi haya ya toba juu ya nafsi yangu, lakini kunikumbusha kwamba wewe Yesu umesema mimi nije na mizigo yangu niitwike, niachilie kwako, wewe utanipumzisha nafsi yangu. Ee Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Unisamehe dhambi zangu, uyafute makosa yangu na dhambi yangu ambayo imekuwa imenizinga, ambayo nimekuwa nikitenda, unifutie kabisa na uniondolee na uweke mbali nami. Ee Yesu, ninakukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maisha yangu ninakupa Yesu. Maisha yangu ninakupa Yesu. Maisha yangu ninakupa Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninajitoa kuwa wako. Ee Mungu Baba, nikupende wewe, nikutumikie kwa uaminifu na kwa nguvu uliyoiachilia pale msalabani. Ee Yesu, asante kwa kunifungulia mlango huu, kwa kunipa neema hii ya kukupokea Yesu, wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Sasa nataka tuombe toba, lakini kabla sijaomba toba, nimshukuru Mungu kwa ajili ya wewe uliyemkiri Yesu kwamba Bwana Mwokozi wa maisha yako. E Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako. Sijui yuko wapi, sijui yuko mahali gani. Yawezekana haruhusiwi hata kusoma Biblia, yawezekana haruhusiwi hata kutaja jina la Yesu, lakini madam maombi haya ameweza kuomba na kukukiri Yesu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ninaomba ukamtunze Yesu, ukamhifadhi, aendelee kusimama na wewe Yesu, aendelee kukutegemea wewe Yesu, ukamuimarishe, ukampe neema ya kuwa na kiu ya kusoma neno lako Yesu, ya kuwa na kiu ya maombi. Asante Yesu kwa kufungua mlango wa huyu ndugu, wa huyo baba, huyo kaka, huyo dada, huyo mtoto kuokoka. Asante Yesu. Ee Yesu, ninaomba maombi haya, hata kama mtu ameokoka lakini ameomba maombi haya, nguvu zako zimjilie kwa upya na Roho Mtakatifu afurike ndani yake. Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke ndani yake. Kama hawezi kunena kwa lugha, Na anene kwa lugha. E Mungu uliye hai, kama hawezi kuomba, fungulie mlango wa kuomba. Kama anaomba kwa muda kidogo, fungulie Mungu muda wa kuomba. Mpe muda mrefu wa kuomba katika damu ya Yesu, na ukamwinue Bwana akaombe mbele zako kwa muda ambao Mungu umeukusudia sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, ninaomba Bwana maombi haya Bwana mbele zako Bwana yakawe ni dawa, yakawe ni uponyaji, yakamfungue hata kama amelala hawezi kuinuka, anaumwa hawezi kabisa, lakini maombi haya Bwana atakapoyasikiliza na kuomba, Mungu ukamwinue katika damu ya Yesu. Hata kama daktari alisema kwamba amefika mwisho, pointi ya mwisho, hawezi tena kuwa hai, Mungu wewe uliye hai katika Kristo Yesu, ule uhai ulioachilia pale msalabani na ule uzima ulioachilia pale msalabani, Mungu kainue nafsi yake, ukagange mifupa yake, ukatie nguvu katika mifupa, ukaimarishe Mungu mahali ambapo Bwana alikuwa hawezi. Mungu kamuinue. Ikiwa Mungu hata yeye mwenyewe alisema basi siponi, maombi haya Bwana yakainue tena nafsi yake, akaone uponyaji, akaone uzima, akaone ushindi katika damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Mungu uliye hai, kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni Bwana. Ukasimame naye Bwana, ukamuimarishe katika jina la Yesu. E Mungu, ninaomba kwa ajili ya ndugu huyo ambaye nafsi yake imeinama, imeumia, imechoka, imekata tamaa. Mungu kainue nafsi yake katika damu ya Yesu. Na ninatubu kwa ajili ya nafsi yake. Ninatubu kwa ajili ya nafsi katika damu ya Yesu. Ninatubu kwa ajili ya nafsi katika damu ya Yesu. Ninatubu kwa ajili ya nafsi katika damu ya Yesu. Ninatubu kwa ajili ya nafsi katika damu ya Yesu. Ninatubu kwa ajili ya nafsi katika damu ya Yesu. Ninatubu kwa ajili ya nafsi katika damu ya Yesu. Nguvu zako Bwana zipite, zikaponye nafsi yake, zikainue nafsi yake. Mungu, hali ya kulia ikaondoke kwake, hali ya kukata tamaa ikaondoke kwake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua nafsi yake tena Bwana, ukaiponye katika damu ya Yesu. Iponye kwa damu ya Yesu, iponye kwa damu ya Yesu, iponye kwa damu ya Yesu. Nguvu zako Mungu zipite kwenye nafsi yake, zipite kwenye nafsi yake Bwana, akapokea uponyaji, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uponyaji wa nafsi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uponyaji wa nafsi kwa damu ya Yesu, uponyaji wa nafsi kwa damu ya Yesu, uponyaji wa nafsi kwa damu ya Yesu. Hata kama alikata tamaa, Bwana ukamponye kwa damu ya Yesu, ukaiponye nafsi yake kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu uliye hai, wewe uliye mwaminifu, mponye nafsi yake Bwana katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mponye nafsi yake Mungu uliye hai katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Inua nafsi yake Bwana, inua nafsi yake Mungu uliye hai, inua nafsi yake tena Bwana, inua tena nafsi yake Mungu, muinue tena Mungu katika damu ya Yesu. Muinue Mungu mahali popote alipo, muinue Bwana, muinue Mungu uliye hai. E Mungu, muinue katika jina la Yesu, muinue katika damu ya Yesu. Inua nafsi yake katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Rika moshakarabasiki reposekeria moshandara. Inua nafsi yake, Ramosakakaramo shekerebosiki. Ponya nafsi yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Igange Bwana karibo shenderebosiki. Inua nafsi yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Iponye nafsi yake Bwana katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu uliye hai. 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 Bwana, ukamwinue mtumishi wako, ukamponye Bwana na majeraha yote, ukamponye Bwana na maumivu yote, ukamponye Bwana na hali ya kukata tamaa, ukamponye Bwana na hali ya huzuni, ukamponye Bwana na hali ya hasira, ukamponye Bwana na hali ya uchungu. Ponya Mungu, ondoa hasira ndani yake, ondoa uchungu ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama Mungu alikuwa anaona Bwana hawezi tena, Bwana ondoa uchungu, ondoa hiyo hasira katika damu ya Yesu. Ondoa hiyo hasira kwa damu ya Yesu. Pepo la hasira litoke katika damu ya Yesu. Pepo la uchungu liachie katika damu ya Yesu. Mungu, achilia neema yako ya furaha, furaha yako Bwana katika mwili wake, furaha yako Bwana katika nafsi yake, furaha yako Mungu katika roho yake, katika jina la Yesu. Ariamoshandarabasiki rekeboshenderebosiki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya uponyaji. Asante kwa ajili ya uponyaji katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na utukufu Mungu uliye hai. Asante Mungu, maana wewe ni Mungu. Asante Mungu, maana wewe ni Mungu. Asante Mungu, wewe ni Mungu. Asante Mungu, wewe ni Mungu. Asante Mungu, wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Wewe ambaye umeomba maombi haya, Mungu anakwenda kukufanyia jambo ambalo hujawahi kuliona wala kulisikia. Mungu anakwenda kuondoa hiyo hali ambayo imekuwa inakusumbua kwa muda mrefu. Omba kwa imani, rudia na kurudia, sikiliza, omba kwa imani. Mungu anakwenda kukuponya mahali ambapo ulikuwa umekata tamaa. Mungu anakwenda kukuinua. Hata kama kifungo kilikuwa cha muda mrefu, cha miaka mingi, hata kama ulisikia ni kwamba cha ukoo, cha vizazi, Mungu anakwenda kukufungua kwa damu ya Yesu. Nataka nikuambie kwamba Mungu aliye hai katika Kristo Yesu hajawahi kusema uongo, na hata ni anachokisema ndicho na ndicho kitakachotokea na ndicho anachokwenda kukifanya, kwa sababu yeye yuko hai, hajawahi kusema uongo. Yawezekana una shuhuda au una maombi zaidi, basi namba ya simu iandike, namba ya simu ya WhatsApp. Andika message yako kwa WhatsApp. Andika message yako kwa WhatsApp. Kama ni maombi yako andika kwenye WhatsApp 0752 88 33 58, 0752 88 33 58. Una maombi yako, una shuhuda zako, Mungu amekufanyia, tuma message kwa WhatsApp namba hiyo. Mungu amekusemesha, una sadaka yako, unasikia kuiachilia, kuambatanisha na maombi haya, basi tumia namba hii kuachilia sadaka yako, lakini message andika kwenye WhatsApp. Kama kuna kitu Mungu anataka tuombe, tutaomba zaidi. Au una shuhuda, andika kwenye namba hii WhatsApp 0752 88 33 58. Una sadaka yako, Achilia kwenye namba hiyo. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.